We, ps, ps. Haya, nataka nikojoe. Nimevaa msuli mimi hapa. Huna uvu wote huu. Geukia kule usinichungulie bwana. Usije ukanitamani. Haya, geukia kule mara moja basi. Eh, namna hiyo. Takunichungulia. Wewe vipi bwana?
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu.
Yaani goma liko ndani.
Ongea taratibu sasa Mpemba.
Ah, unajua mimi njaa yangu bwana, nipe hela niondoke bwana kabla sijakujazia nzi bwana.
Njoo ofisini baadaye nitakupa.
Ah, wewe ofisini mimi nikija kufuata nini bwana? Goma liko ndani. We nani?
Baba, basi basi.
Sasa kumbe nini? Nitakujazia nzi sasa hivi. Au nikuletee yule mwanafunzi wako aje? Au nikamwite Aisha Miko hapa? Nini? Fanya basi mazingira nkale mie.
2000.
Nipe 2000 ndio nda unipa shilingi ngapi? Ah, kama unataka 5000 wewe nipe tu bwana. Takuharibia mimi kujazia nzi hapa. Alafu wewe ili goma la sasa hivi hili lenyewe Hapo umemaliza, ah, nenda kule kafanya uzinzi wako.
nenda bwana. Ah, nenda sasa.
Sawa. Ah, John Makuku. Sawa. Penda uzinzi wewe.
Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza kosa langu ni nini, nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati nikiungua kwa mapenzi. Oh, haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni. Na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu badala ya kuwa tiba. Nilidhani ni chaguo lako.
John, kumbe una matatizo kiasi hicho? Na kwa nini hujawahi kuniambia? Kwa nini umenificha?
Hayo sio mambo yako na sio kilichokuleta.
Najua hakijanileta hicho, kimenileta kingine, na tena kilichonileta ni sapampa. Nimeshazipata, kwa hiyo sina budi kuondoka, maana umeshanitibua nyongo zangu.
Mm. Sawa, ondoka.
Oh, haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni.
Na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu badala ya kuwa tiba. Nilidhani ni chaguo lako, lakini nikawa daraja. Ulipita kwenda kwa mwingine, ukaniacha na maumivu. Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto.
Nini?
Nini? Hivyo hivyo. We vipi bwana? Mimi nakuita kama kichanji yote nakuita wewe tu. Unanikaushia. Tatizo nini bwana?
Kwa hiyo ulikuwa unanifuatilia au? Alafu usinikoromee. Mimi sio ndugu yako, sawa? Ukome na ukomae.
Nyawana, Nyawana, Nyawana mpenda Sapampa. Nimekuita mara tatu Nyawana, eh? Nistiri mja wako bwana. Nimepitiwa, nimegafirika mimi, eh? Ah. Yaani Nyawana ukikasirika kama hivyo, mtu akiwa anakuangalia bwana, najikuta tu aibu naona mimi bwana. Eh? Ah, lakini vipi bwana? Nimekuona mimi nilikopo napita hivi. Nikakuona Nyawana bwana. Nikasema nikufuate madamu wangu tuongee mawili matatu, eh? Ah.
Kwa hiyo wewe Kima ulikuwa unanifuatilia, si ndio?
Ah, sio kwamba nilikuwa nakufuatilia. Ah, haku. Michezo hiyo siku hizi wala sina mwenzio. Ila tu mimi nilikuwa napita pita huko Nyawana natafuta kibarua mwenzio sielewi mie. Yaani hapa ndani hapa. Mbumba, hakuna kitu empty. Ukisikia flat screen hapa. Flat. Eh? Sasa nikasema nilivyokuona nikasema nikupate madam, eh? Maana nimekuona mie wewe umetokea pale najua lile bwegenazi. Naona unapopenda Sapampa. Nilivyokuona tu ile maeneo yale nikajua hapa maeneo ya Sapampa yapo hapa. Eh, nalijua lile boy alishakupa hela lile. Ah, yule najua Abdalla kichwa wazi wake hapo yule. Ah, akiona vitobo kama hivi, ah, mapema tukashalimwaga. Sasa saidia hata buku bwana, eh, maana siku hizi hata vibarua hunipi pale kwako, eh, kufuafua nguo usafi usafi siku hizi wewe hata uniambiwa. Kwa hiyo sasa nilikuwa nakuja hapo unisaidie buku bwana. Eh, tafadhali bwana nisaidie mwenzio sijakula bwana, njaa inaniuma Mpemba mie bwana, nitakufa mie. Eh?
Hivi Mpemba unawashwa? Mbona unakuwa kama panyabuku fulani hivi? Nimekwambia na shida kutafuta mfanyakazi. Aya, umesema kuhusu kufuafua. Wewe unaweza kufua?
Eh? Hapo kwenye kufua ndo kwangu hapo. Au shansahau? Ah, Nyawana mpanda Sapampa bwana. Hayo ndo mambo yangu mie.
Unatafuta kazi ya kufua, si ndio? Kazi nitakao kupa utaiweza?
Alhamdulillah nimebarikiwa mimi naweza. Eh.
Utaweza kufua barakoa zangu?
Kufua barakoa? Nikikuangalia wewe barakoa sio kubwa sana hiyo nafua mie, eh? Kama barakoa mbona mimi nishafua sana, eh? Anipe hiyo mimi nafua tu.
Kitu kingine. Unakaba unakaba?
Ah, alhamdulillah. Katika vitu mimi sijaliwa nisikongele, yani sikongele unafi. Mimi kaba sina, lakini wewe kutangaza siwezi. Wewe bosi bwana. Wewe madam bwana. Nikiona barakoa lako hata kama namna gani vipi nongo nongo, ah, sisemi bwana. Eh, hizo siri zangu mwenyewe za moyoni. Eh?
Kama huna basi ujue na kazi umekosa. Maana mimi sipendi kufanya kazi na watu ambao kaba hawana. Kwa sababu unajua atatoa siri zangu nje. Na mimi sitaki siri zangu zitoke.
Basi naomba buku, eh? Niaje bosi? Vipi mshua? Hauna buku hapa?
Sina.
Na jero je?
Sina.
200 je?
Ninayo.
Ah, nipe buku bwana. Eh, wewe na utaniwi. Mtie bwana buku mkale mie Nyawana mpenda Sapampa. Nalijua lile bwege nazo lishakupa hela bwana. Eh, pochi inafunguliwa. Hachelewi.
Sitaki kelele kama mwanamke wa balozi.
Hey.
Omba kistaarabu kwanza.
Haya Mpemba, omba kistaarabu, naomba kistaarabu hela. Nataka nikale.
Sikiza Mpemba nikwambie. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Kunifuata nyuma nyuma kama mkeo sitaki.
Mimi Mpemba naacha kukufuatilia. Lakini sasa unajua mimi kuacha sio kazi eti. Lakini naanzaje kuacha mimi sina kazi mjini hapa? Yani hii ndio kula kula yangu nikifuatilia la sivyo basi nipe kazi. Nikiwa biza mimi namfuatilia nani tena? Bosi lady. Bosi tajiri. Simfuatilie mtu mimi nikiwa na kazi, sina kazi ndio maana kufuatilia. Ila nitaacha, naacha, naomba buku bwana.
Nashika.
Eh?
Eh.
Ah! Yaani bosi lady, nyawana mpenda Sapampa. Wewe kunipia mimi buku wa kunisimanga namna hiyo? Yaani kisa ili buku kama unanipa milioni unaongeongea tu kila kitu umemaliza wai.
Ah, nipe buku langu.
Ah, naomba buku langu. Nikupe buku? Yaani shali kama kama hivi afu nikupe wewe. Toka pepo. Nikupe buku la nini? Wewe chizi nini? Toka. Haya, Chaulembo huyo. Habari yako mama?
Safi Mpemba, niambie.
Ah, we. Nikikwambia utakubali, eh? Haya, ngoja nikwambie maana umenipa fursa mwenyewe. Eh? Chaulembo. Unajua mimi nikikuona wewe naona nini? Angalia hapo sura Chaulembo. Umepewa yebente nsuse, pichi kama Matelina, kula sikindimbe, pichi dupe iko nyuma hapo. Eh? Yaani mimi nikikuona Chaulembo katika wanawake wa mtaa huu, ah, mimi nakupa thamani bwana. Kwa sababu kwanza wewe mzuri kama jina lako Chaulembo. Sasa sikia nikwambie Chaulembo, eh? Poteze muda bwana, ushaniambia nikwambie mimi. Unajua nini? Ili wewe ukitoka sasa hivi shuleni kama hivi unakuwa umechoka. Sasa mimi nataka zile siku wewe hujachoka choka zile, eh? Unapitia pale magetoni mara moja bwana unakuja. Eh? Unakuja pale tunapika pika marote rote na masna siku pale, eh? Tunakula, tunapumzika. Ukitoka hapo wewe taratibu nyumbani kwenu, ukifika pale hauna haja ya ugali wala ubwabwa bwana. Eh? Ushakula kwa Mpemba, marote rote na mahasna siku, eh? Urojo, vitu vizuri vizuri. Sasa nataka wewe mchumba wangu bwana, eh? Wewe hauna bwana wewe. Mimi nataka wewe demu wangu wewe mwenzio sina hata demu. Eh?
Kumbe Mpemba bure. Mimi nikajua unavyoitwa Mpemba una heshima. Kumbe hovyo, yaani wewe kichwani kwako pamejaa umbea tu.
Ah. Jamani wewe Chaulembo. Mimi nimejawa umbea. Ngoja nikwambie bwana. Unajua wewe uko tofauti na watu wengi, eh? Na sio kwamba ni umbea tu. Mimi mwenzako aka sina hata demu. Eh? Kwani wewe una mpenzi? Hebu niambie, una mpenzi?
Mpenzi msuruali.
Basi basi, eh. Ngoja nikwambie bwana. Ndio maana hata mara ya kwanza nikasema wewe uko tofauti na vijana wengi hapa mtaani, especially nyewe wanafunzi. Yaani mimi nakupenda sana wewe, Chaulembo. I can't believe my nose. Mimi nakukubali bwana. Kwa sababu wewe uko timamu. Yaani wewe hapa ipo. Wewe unajiheshimu bwana. Wewe unajitambua. Mimi nilikuwa najilimbwa hapa lakini huwezi amini. Haki ya Mungu kwa nakutania mimi. Lakini kila nikikuingiza kwenye 18 Chaulembo unatoka. Kila nikikuingiza unatoka. Wewe timamu bwana. Mimi nakupenda sana wewe. Na ninakuombea kwa Mungu wewe wallahi uje kuwa mtu mkubwa katika nchi hii. Nakwambia siku wewe na kuona umesoma, umefaulu, umefanikiwa, unapata hata uongozi. Ah, mbona nyumbani kwangu mimi sherehe? Napiga mpu mpunyenye la ukana si wenye watu ni hapa tu, watu ni hapa tu. Eh? Tunapika pale mpunga pale wa kutosha nakwambia mpu mpunyenye la ukana si wenye. Raia wote wanakula, mimi nashangilia uwepo wako. Sasa mimi nikupe umbea mwenzako. Kama unavyonijua Mpemba. Ah, mimi sinaga chembe jishki. Hii inaitwa chembe jishki. AKA chembe jishikilie. Hii wanaume wote wamezaliwa nayo hapa, lakini mimi hiyo sina. Ah, kaba mimi sina bwana, sijabarikiwa mambo haya. Mwenzako Samia sasa. Hey. Anazuga mwenzio yule maisha yake. Yaani tofauti na wewe unajua Chaulembo. Yaani yule mwenzio anaaga nyumbani anaenda shuleni. Lakini wallahi nakwambia haendi shule. Ana jumba lake bovu ile moja. Basi hakitoka huko kwao, Anapitia pale, anaenda anabadilisha uniform, anavaa nguo za nyumbani, uniform anatia kwenye begi, anaenda kwa John Machipsi, wanalala nyumbani wanavyovifanya. Havielezeki huko ndani. Uchafu, upuzi tu. Anapenda uzinifu wewe. Ndio maana nasema nakupenda wewe. Kuwa hivyo mwanangu, eh? Sawa mama? Usiwe kama yule. Yaani yule nani John Abdalla kichwa wazi wake yule hapoi. Yaani Abdalla kichwa wazi wa John hapoi. Anapita na wengi na Samia atakuja kupata maradhi makubwa. Wewe unajua hivyo vitu?
Yaani wewe Mpemba wewe. Ah, unaniambia mimi mamake mzazi au babake au ndugu yake ninaokuona yule.
Mimi alikuwa ni hayo tu.
Haya.
Samahani lakini sikuwa nakwambia kwa ubaya. Ndio maana nikasema mimi nakupenda, eh? Nataka siku moja nikuone wewe umesoma, umekuwa na elimu yako, maisha yako mazuri bwana. Usiharibikiwe bwana. Maana wakina John wauza chips wako wengi, ukiachana John kuna wengine pia mtaani bwana. Eh? Mimi sipendi hiyo zahma jamani, watoto wa kike tunawategemea. Ndio maana nikasema mimi nakupenda sana cha urembo, eh? Halafu nyie mimi ninavyoelewa wanawake mkiwezeshwa mnaweza. Eh? Ndio maana si hatuna hiana na nchi tukawakabidhi mnatuongoza wenyewe. Eh mama, sitaki uharibikiwe mimi ndio lengo langu hilo, eh? Sawa?
Ah, nimekuelewa. Asante kwa ushauri wako.
Haya, asante kwa kunielewa.
Chaurembo. Chaurembo. Chaurembo.
Kaka, shikamoo.
Maraba. Mbona leo uko peke yako? Ndugu wangu Samia umemwacha wapi? Maana si kawaida. Nimezoea kuona mkiwa mnarudi pamoja. Usitaki kuniambia mmegombana. Maana nyie watoto wa kike nyie nawajua.
Kaka bwana, mimi sijagombana naye Samia kitu chochote kile. Lakini kaka, kiukweli Samia simuelewi siku hizi. Samia wa mwanzo ninayemjua na sasa hivi ni watu wawili tofauti, mpaka nashindwa kumuelewa.
Umuelewi kivipi?
Namaanisha kuwa Samia sasa hivi ikifika muda wa kwenda nyumbani huwa ananikimbia na kupita njia ya nyuma ya shule.
Ni njia gani hiyo?
Huwa ananikimbia na kupita njia ya nyuma ya shule na sijui anaenda wapi wala sijui anaenda kufanya nini. Lakini kaka, nilikutana na Mpemba njiani, jinsi alivyokuwa ananiambia kuhusu Samia inaonyesha kabisa kwamba Samia kuna kitu anachoficha.
Ni maneno gani aliyokuambia Mpemba?
Mpemba aliniambia kuwa huwa anamuona Samia akitoka kwenye jumba bovu na nguo za nyumbani, yaani anavua nguo za shule na kutia kwenye begi, then anavaa nguo za nyumbani, na baada ya hapo anaenda kwa John Machipsi. Lakini pia kaka, muda mwingine Samia huwa haji shule, na wasiwasi kama hatokuwa nyumbani na shule huwa hayupo, basi nahisi atakuwa kwa John Machipsi.
Sasa naanza kusadiki maneno ya Mpemba. Umesema kutana naye wapi?
Kule.
Hilo niachie mimi. Ngoja nikaonane na Mpemba. Nikutakie masomo mema mdogo wangu.
Sawa kaka.
Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya.
Mjinga anacheza na maisha yangu, na mimi nilichoamua kukifanya, nimeenda kumkamata mtu ambaye ana taarifa maalum, na mimi ninachohitaji kwako, nahitaji mfuatilie mdogo wangu hatua kwa hatua, kila unyayo anapokanyaga upajue. Nahitaji taarifa zake muhimu.
Naamini katika uwezo wako na naamini maamuzi yako. Nitafanya kama ulichonielekeza.
Tukutane kwenye jumba bovu. Mpemba,
Abe,
nimekuleta hapa kwa jambo moja tu,
umeleta hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Moja.
nahitaji kulijua kutoka kwako.
Anataka kulijua kutoka kwangu. Nipo hapa Mpemba.
Ni kitu gani unakijua kuhusu Samia?
Sasa wewe Supatolu, wewe mwenyewe ufahamu mambo yanayomhusu ndugu huyo. Haya, mie Mpemba napataje hizo taarifa? Mimi najulia wapi? Mimi sijui mie haku. Hakuna nachofahamu mie. Niachie bwana, mimi nataka niende nyumbani.
Tupo wawili tu hapa, hakuna mwingine watatu. Usihitaji nionyeshe upande wangu wa pili. Nimekuleta hapa, nataka nijue vitu kuhusiana na mdogo wangu. Wewe kuna vitu unavijua ambavyo mimi sivijui. Aha, wataka uzungumze kwa vitendo.
We, vipi kuniogesha huko bila sabuni? Eh? Ona michula.
Utaendelea kukaa kimya au utazungumza ukweli wote?
Yaani yule pale Samia yule mwenzio anafanya mambo ya uvukunyuku ya ovyo ovyo. Kule mtaani kule anakuwa na kijamaa chake fulani hivi kinaitwa Joni. Joni machipsi au Joni makuku. Basi yeye anakwambiaje? Muda mwingine anatoka nyumbani kwako anajifanya enda shule, haendi shule. Anaenda magetoni kwa jamaa kule, yeye na mwenzie wanaunganisha vikojoleo.
Mpemba, bado sijapata nachokitaka.
Eh?
Bado sana.
Supatolu, mimi sina zaidi ya hizo tena. Mimi najua yeye na Joni tu basi ni hilo tu. Naomba niende nyumbani bwana.
Ngoja nikuoneshe.
We. Nampigia simu. Ah. Supatolu, hiyo nini?
Hii inaitwa msema ukweli. Utazungumza tu.
Hiyo inaitwa msema kweli.
Inaitwa msema kweli.
Itakusaidia kukwambia ukweli eh? Eh? Hiyo inajua ukweli eh? We,
Utaendelea kukaa kimya au utaongea?
Angalia kimetoka na nywele. Kuna mbana hivyo mwenzio.
Huu ni uchafu wako ndio maana kimetoka na nywele.
Unajua sina hata watoto hivyo.
Acha nikuongezee watoto, pata hata wanne.
Ndio Mpemba, pole. Pole Mpemba. Sioni. Majirani! Majirani!
Utaendelea kukaa kimya, utazungumza ukweli wote?
Hapa sikai tena kimya bwana. Utakuja kuniua wewe. Wewe sio jitu zuri wewe. Haya, sikia nikwambie bwana.
Kusikiliza.
Nisikilize sasa, unasikia? Yaani ninachokimaanisha hapa mie bila kuficha chochote. Haya maumivu sio ya kawaida ati. Mie sina mtoto anakuja kunimalizia kizazi bwana. Sikia nikwambie, kuna jamaa anaitwa Joni. Yeye anauza chipsi sasa. Anamfanya mdogo wako wewe mapenzi. Yani hataki asome yule. Na mdogo wako mwenyewe ndo kanogewa na penzi lake yule muuza chipsi. Basi muda wote tu wenzako wanakutana wanafanya mapenzi. Siku zile nikakwambia muache mdogo wako usimsomeshe. Mlete tu huku. Mimi nifanye naye vibarua. Hasa wewe ukasema unatafuta hela kwa ajili yake ndo nikakuacha. Lakini mimi nilikuwa najua bwana, Joni na mwalimu mdogo wako bwana. Na mdogo wako akakolea.
Ndio hivyo tu. Hakuna lingine ndio lifahamu bwana. Niache niende nyumbani eh. Kasipatolu. Oi oi. Naomba niende nyumbani bwana.
Kumbe ndio maana siku ile ulikuwa unanisanifu. John amekupa kitu gani? Amekupa shilingi ngapi mpaka umeamua kunizunguka bila kuniambia ukweli wote tangu mapema?
Yaani Supatolu ambacho ukifahamu. Yule mwenzio John yule. Mimi anipaga vibukubuku. Mimi nina njaa mwenzio. Akinipa buku tu. Mimi kidomo changu nakitia zipu bwana. Nisamee mwenzio sirudi tena eh. Naomba niende, taarifa zako nishakupa bwana. Niache niende nyumbani.
Na maana hizo bukubuku ndizo zilizofanya unizungushe tangu siku ile.
Eh? Dada karibu bwana. Umesikia kelele? Haya, njoo nisaidie bwana. Karibu. Mbona kanifunga? Nifungue tuondoke wote eh?
Una taarifa zozote?
Kumbe wako wote bwana.
Nimepata taarifa na mpango wa kukutana.
Na una taarifa nakutania sehemu gani?
Hapana.
Kumbe naye hana taarifa bwana. We, ongea ukweli. Kuna msema kweli hapo. Mbane na yeye.
Mpemba, jiandae kwa safari kunipeleka. Huyu ndo atakayetuambia ukweli wote.
Huyu atakayetuambia ukweli wote huyu.
Jiandae kwa safari, jiandae kunipeleka wapi wanakutania.
Tutapita na nyumbani huko huko eh. Sawa.
Oh, haya ni mapenzi ya kiza yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda.
Samia.
Bye kaka, shikamoo.
Marahaba. Na huku unaelekea wapi?
Hamna kaka, nimemaliza kazi zote nyumbani. Kwao ndio nilikuwa naenda kuchukua kitabu kwa rafiki yangu kwa ajili ya kuandika homework.
Sawa. Samia, mama yetu alifariki, alikuacha ukiwa bado mdogo sana, na ndani ya hicho kipindi chote hadi unafikia umri huu nimepambana kwa ajili yako mdogo wangu. Nafanya kazi, napambana ili usome, upate kufaidi kesho yako. Uwe ni kiongozi bora wa baadaye na taifa la baadaye. Nahitaji uwe mfano mzuri kwa vijana wenzako. Mdogo wangu, pambana sana usome, usije kufikiria kukata tamaa. Na hofu yangu ni kuwa unapoondoka, unapoenda sehemu ambapo sijui, na usije ukathubutu kuondoka bila kuniambia. Nakupenda sana, kuwa makini.
Sawa kaka.
Na vipi, mbona hunipi mrejesho wa shuleni? Masomo yanaendelea vipi?
Shuleni tuko poa kabisa, na hamna ajabu lolote lile. Ndio maana sijakuletea taarifa yoyote, ila kungekuwa kuna tatizo ningeshakupa taarifa toka muda mrefu.
Okay, sawa. Huko unapoenda kuwa makini, pia jiepushe na makundi makundi yasiokuwa na maana na marafiki wasiokuwa na faida. Sawa mdogo wangu?
Okay, sawa.
Okay, sawa. Mimi nipo nyumbani, utanikuta ukirudi, ila jitahidi kuwa makini huko unapoenda.
Sawa kaka.
Kosa langu ni nini? Nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati, nikiungua kwa mapenzi. Oh, haya ni mapenzi ya kiza yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, Moyo wangu ni jeraha tupu, kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu badala ya kuwa tiba. Nilidhani ni chaguo lako, lakini nikawa daraja. Ulipita kwenda kwa mwingine, ukaniacha na maumivu. Haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu.
Upo wapi? Nimeshafika hapa. Usisahau hivyo viatu. Nimekutana na Samia, anasema nenda kwa rafiki yake kuchukua vitabu, ila kwa kuwa ulishanipa taarifa zake, nimeona nirudi. Chukua hivyo ukavihifadhi, kisha ndio tuondoke. Na nikuta hapa. Wapi?
Eh?
Nionyeshe uko wapi?
Sasa nisikilize Supatolu basi utakuja kunivunja ati mabega yenyewe haya, tazama na mwili wako bana. Ah, kaka Supatolu. Unaona hii njia hii? Eh? Hii ndio mitaa yake bwana Joni. Anavimbaga huku yeye muda mwingi sana. Sasa huu ndio utawala wake. Sasa cha kufanya wewe hapa wewe pita hivi. Alafu ukienda pale mbele kwenye ule mti pale pale ukifika, lazima utawaona pale. Kwa sababu gani? Wewe si umesema wana mpango wa kukutana? Hapo ndo unapokutana bwana Joni bwana.
Nisikize Mpemba kwa umakini.
Nakusikiliza kwa makini mimi Mpemba.
Ukiniongopea
Kama nakuongopea mimi
utarudi kwenye ule mjumba mbovu. Kama ulivyolala siku mbili. Raundi utalala siku 7.
Hai, wiki hiyo. Sijakuongopea bwana. Haya, sasa wewe nenda bwana, mimi baadaye nenda nyumbani bwana.
Wapi unaenda?
Eh?
Wapi unaenda?
Nenda nyumbani.
Kaa chini.
Wapi chini?
Chini.
Hapa chini nimekaa mie. Ha, nimekaa.
Mfunge miguu. Hakikisha asiende sehemu yoyote ile.
Sawa.
Unasikia maelekezo hayo? Hakikisha siendi sehemu yote. Unasikia? Msikilize kaka.
Nikupe miguu yangu. Halafu mimi nitamani we. Yaani we dada mbaya. Yaani ulivyo na sura yako we ni the same yani. Sura ya baba, roho ya baba. Hey. Sasa we hujua pisikali eti? Unajua kama we pisikali? Hasa mwenzio hapa kunifunga hivi mwenzio kama ng'ombe manake ni lakini haya maisha eh? Mie mbea tu wala sina ubaya wote bwana eh? We dada. We, sikiliza basi. Nataka nijisaidie haja hapa. Hapa ni bado na haja.
Hapo hapo.
We, unataka kunichungulia? Eti nimebana na haja, namuelekeza, ananiambia nijisaidie hapa. Haja ndogo bwana, sio haja kubwa bwana.
Kojoa hapo hapo.
Eh? Hasa nitakojoa basi nichimbie kishimo bwana. Ah we, usinichimbie kishimo bwana. Nakutania bwana. Ngoja nikakojoe bwana kidogo tu mara moja nikachululu mwenzio eh? Hutaki nchululu?
Nimekwambia kojoa hapo hapo.
Haya nifungulie basi.
Tembea hivyo.
Eh. Haya bwana. Nionyeshe pale. Haya, niende wapi sasa?
Pale.
Yaani upo serious kweli yani? Yaani upo serious na jambo lako bwana? We, ps, ps. Haya. Nataka nikojue. Nimevaa msuli mimi hapa. Huna uvu wote huu. Geukia kule usinichungulie bwana. Usije ukanitamani. Haya, geukia kule mara moja basi. Eh, namna hiyo. Nataka kunichungulia. Wewe vipi bwana?
John, nakupenda sana kipenzi changu. Natamani eti shule niondoke nyumbani nije kuishi nawe karibu. Hofu yangu kubwa ni kakaangu.
Samia, naelewa unanipenda sana. Na naelewa vizuri the way unajisikia ukiwa hauko karibu na mimi. Lakini ningependa kukushauri. Sitamani uishi maisha ambayo mimi naishi sasa mtaani. Ningependa usome. Umebakisha muda mchache sana umalize shule. Mimi nipo na tutakuwa pamoja. Faida ya wewe kuendelea kusoma, utasaidia wazazi wako, pia utakuja kunisaidia na mimi mpenzi wako endapo utapata kazi. Futa hizo fikra.
John, natambua hilo, lakini mimi siwezi nikavumilia kuishi nawe mbali. John, mimi nakupenda sana kuzidi kila kitu hapa duniani. Wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Hamna mtu mwingine zaidi yako. Tafadhali naomba nikubalie tafadhali. Mimi nakupenda.
Samia, jaribu kucontrol hisia zako. Unayoongea ni kweli, lakini unakimbilia vitu vikubwa sana tofauti na umri wako. Vitu unavyoviongea ni vikubwa sana. Vumilia tu, yote hayo yapo. Soma, maliza shule. Mipango mingine tutaipanga huko mbeleni.
Taarifa zako zote ninazo na kujua vizuri we ni nani. Unaitwa John Moses Dauda Hamisi. Natambua ujinga wote unaofanya dhidi ya mdogo wangu.
Na huyo mpumbavu mwenzako mtamalizana naye nyumbani, ila wewe tunamalizana hapa hapa.
Oh, haya ni mapenzi ya kiza yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha.
Ehe. Eh. Basi sawa, hamna shida. Eh. Hebu ngoja kidogo. We Samia. We Samia. Samia.
Be.
Nini kinachokimbiza? Una shida gani?
Hamna.
Hebu ngoja kwanza. Hivi una shida gani? Mbona uko nje hamna chochote? Sikia Samia, mimi nakujua kuliko unavyojijua wewe. Hauko sawa. Nenda kalale, katulize ubongo wako. Ukishakuwa sawa, utakuja kuniambia kwa muda wako. Nenda kalale. Alafu kikaa sawa, uje unielekeze.
Oh, haya ni mapenzi ya kiza yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda.
Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni. Na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu badala ya kuwa tiba. Nilidhani ni chaguo lako, lakini nikawa daraja.
Kitu gani kinaendelea?
Kuna nini mume wangu?
Ni kitu gani unanificha kuhusu Samia?
Samia? Kafanya nini?
Usitaki kunifanya mimi sina akili. Punguani. Mimi nashinda kazini, taarifa za Samia nazipata za huku mtaani. Lakini unashinda nyumbani unajifanya hujui chochote. Na hii simu alionayo kaitoa wapi? Jibu, sinaongea na wewe.
Kweli simu nilimuona nayo Samia. Lakini aliniambia na rafiki yake, ila nilimwambia airudishe. Sasa sijui bado kama yuko nayo.
Nitie Samia. Mwite. Nitie Samia.
Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni. Na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu.
Sogea hapa. Sogea. Ah, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Kitu gani unanificha?
Hamna ninachokuficha kaka.
John ni nani kwako?
John ni rafiki yangu.
Kuna urafiki gani kati ya mtoto wa kike na wa kiume? Yaani muuza chips na mwanafunzi. Mnazimana vitabu? Mimi nahangaika kwa ajili ya kutafuta hela kusomesha wewe. Wewe unahangaika na uza chips. Si ndio? Na hiyo simu umetoa wapi?
Simu John alinunua.
Alikununulia?
Ndio.
Usinifanye mimi sina akili. Sawa? Alikununulia? Unajua maana ya kununulia simu hiyo? Hujui? Sasa nisikize kwa makini. Chukua hiyo simu hapa tunavyoongea sasa hivi. Chukua hiyo simu urudishie mwenye nayo. Na kuanzia leo mazoea yako wewe na John yakate mwisho. Nadhani umenielewa. Sitaki kurudia tena.
Oh, haya ni mapenzi ya kiza, yanachoma bila moto. Ninapenda nisiyependwa, moyo wangu ni jeraha tupu. Kiza kimetawala roho, upendo umekuwa adui. Tulipendana vibaya, tukaumizana bila kupenda. Nilijitoa kwa jina lako, nikakosa usingizi na amani. Wewe ukamkimbilia mwingine, ukaniweka pembeni. Na kuona mkicheka wote, mimi machozi ndiyo rafiki. Mapenzi yakawa sumu badala ya kuwa tiba. Nilidhani ni chaguo lako, lakini nikawa daraja. Ulipita kwenda kwa mwingine, ukaniacha na maumivu.
Shem, nipo hapa na matatizo.
Shida gani Shem?
Kuna tukio lilitokea. Mimi nilikuwa nimesimama na John. Baada ya muda kaka alitokea. Mimi nilikimbia kwa usalama wangu. Nikamwacha John akiwa na kaka. Mpaka sasa sielewi John yuko wapi mpaka hadi muda huu. Nampigia simu zangu hapatikani kabisa. Na mimi kwake siwezi kwenda kwa sababu kaka ananifuatilia sana. Kila hatua nitakapopiga ananifuatilia na nazidi kuchanganyikiwa. Je, umekutana na John siku hizi?
Kikweli sijakutana naye Shem, na wala sijaongea naye. Ila Shem, mimi nilikuwa naomba nikushauri tu. Wewe ni mwanafunzi, kwa nini usifocus sana kwenye masomo kuliko mapenzi?
Sawa, nimekuelewa Shem, lakini kwa muda huu siwezi kufanya chochote kile. John asipokuwepo siwezi kufanya chochote kile, hata shule yenyewe siwezi hata kwenda. Yaani nimekuwa ni mtu wa kulia tu, sikai kwa amani, muda wote wasiwasi tu. Nifanye nini shemeji? Mimi John ananipa wasiwasi sana, sijui huko alipo ni uko salama au la, sielewi yani, nimechanganyikiwa.
Anyway, kwa sababu ndo umeamua kuishi maisha hayo, mimi ngoja nikuache. Lakini Shem, kumbuka yule ni mwanaume, hutakiwi uwaze sana, usiwe na stress kuhusu masuala ya mapenzi. Kama hayupo sawa au hayupo salama, lazima tutajua taarifa hapa mtaani.
Lakini na wasiwasi sana kuhusu John, yaani nimechanganyikiwa, sielewi, sijui nifanye nini. Na umesema hujapata taarifa yoyote, unazidi kunichanganya. Nataka nijihisi sijui niko wapi. Tafadhali shemeji, naomba umfuatilie John. Ukipata taarifa yote tafadhali naomba unijulishe, na yule ukikutana naye naomba unipe taarifa mapema.
Basi sawa Shem, mimi nitamtafuta na nitakupa mrejesho kama nitakuwa nimempata au la. Lakini pia usisitize, acha stress na usiwazie kuhusu hilo.
Mimi nitakufuata shemeji, na sitachoka kukufuata mpaka hadi nitakapojua ukweli kuhusu John.
Ningejua mapema ningelinda moyo wangu, lakini mapenzi ni kipofu, yanaumiza bila huruma. Haya ni mapenzi ya kiza, kila mtu anaumia. Anayependa hakupendwa na anayependwa na
Hey, mama we. Ala.
Ah, Mpemba.
Nipo hapa Mpemba. Haya, nini sasa? Unakuja kuja wewe unakurupuka tu kama chafi yani. Unakuja tu pia, nini bwana? Unakuwa muda mwingine unakuja hata kwenye kona lazima upige honi bwana, uangalie mwenzio naye anakuja ili usije kusababisha ajali bwana. Eh? Au unataka ulete hapa accident?
Sasa ulikuwa unafanya ujinga gani hapo?
Wapi? Hapo mimi nilikuwa naangalia watu kama vile machungwa yameiva, maana unaona watoto wanaelea juu ya samaki hivi, unaona vumbi limejaa, watoto wengi wanashangilia, maji yanapita hivi, unaona barabara kabisa, magari yamegongana, meli tu zimerundikana hapo, ndege zinatua, kila mtu anaangalia hiki ni nini, vipala au vipala maalum. Nilikuwa nafanya hapo. Umenielewa?
Yaani Mpemba unaongea sana. Yaani wewe kama redio, mi sabufa.
Ah, haya twende sasa, sabufa na redio vimekutana. Haya twende, we sabufa. Umekuja hapa kufanya nini? Umekuta mimi na vitu vyangu. Haya, endelea na safari yako sasa. Kilichokusimamisha kitu gani hapa?
Naomba unisikilize. Yaani huu mguu ulikuwa wa kwako Mpemba.
Sasa mguu wangu mimi unao wewe? Haya, nipe mguu wangu basi.
Mpemba, kuwa serious. Mimi nina shida hapa alipo.
Yaani hizi bangi sasa hivi watu wanavutia chohoni wanalewa nini? Huo moshi unavutia hapa, si unatolea kwingine wapi bwana? Eh? Sasa wewe shida za kwako wewe uje uniambie mimi. Hauna shida, mimi nitakusaidia nini wewe? Mimi mwenyewe hapa pangu pakavu hakuna kitu hapa. Yaani usije ukategemea nitakupata buku. Hapa mwenyewe ndo naamka sasa hivi nataka nikaunge unge kwa nipate hilo buku. Haya, shida yako wewe nini? Isiwe kawa pesa sikupi. Ah, pesa sina bwana. Isiwe kawa shida, ah, pesa sina bwana. Ah, una shida gani? Hebu nielekeze.
Ah, Mpemba.
Acha kuleta mambo ya pesa. Yaani mimi hapa usoni nacheka tu, ila moyoni na maumivu sana.
Sasa aliyekwambia kwamba mimi ni daktari wa moyo nani? Hey, aliyekwambia mimi natibu mioyo ya watu? Mimi hapa ndo kama Muhimbili sasa. Una shida ya moyo wako unaniletea mimi. Wewe ongea shida yako bwana, uende bwana. Mimi moyo siwezi kutibia wewe. Kama una matatizo ya moyo bwana, wewe nenda huko hospitali bwana. Eh? Mimi sio doctor by professional. Wewe unajua kabisa mimi ndio mbao hapa mtaani. Hapa mimi nimebarikiwa hapa. Hata hii pia sina. Unajua kabisa chembe jishikilie hii. Sina hiyo. Lakini hapa kwangu bwana. Haya, unataka nikusaidia nini? Maneno. Maneno mimi nitakupa.
Mpemba, namtafuta John. Leo ni siku ya tatu sijaonana naye wala kuongea naye.
John huyu huyu machipsi. Hivi wewe hapa zima kweli wewe? Eh? Mbona unaendaenda kama vile gari bovu na wewe huoni mbele yani wewe hata side mirror uangalii. Hasa ngoja nikwambie kitu wewe. Wewe John si mtu mzima yule. Haya, wewe unahangaika kumtafuta sijui kapotea. John ukimkosa ofisini, si unamkuta nyumbani? Haya, nenda nyumbani kwake upesi kamwangalie kule. Hara.
Kote nimezunguka. Sijamuona. Alafu isitoshe masuala ya kazini, mimi nafanya naye kazi pale. Hayupo.
Sasa kama ofisini hayupo na nyumbani hayupo, hasa ngoja nikwambie bwana, mbona kama vile uko serious? Lakini kitu kimoja bwana, eh? Jaki. Wewe sikia nikwambie Jaki machipsi bwana. Amka usingizini bwana. Amka. Wewe Jaki. Amka. Ehe, hapo sasa nakunomea amka. Sikiliza kwa makini bwana. Hujui yule John bwana, yule John ni mtu wa mambo mengi bwana. Yule ni mzee wa totos. Mambo ya hapa yeye ndo mambo yake hapa. Eh? Anapenda sana mambo ya hapa. Sasa huenda yule bwana amefungiwa na mshangazi huko, heji mama. Linamwekea maji ya kuoga, linatia hiriki. Akitoka kuoga linambeba mgongoni, linampeleka kwenye kitanda, linampetipeti kidogo, linampaka paka mafuta, linamfutafuta mgongo kidogo, linamnyosha nyosha, masaji masaji kwa mbali. Ah, wewe unaweza kurudi mtaani kwa staili hiyo? Huenda limefungiwa bwana kwa mama bwana. Wewe John unamjua ndugu yako yule bwana. Wewe acha kuhangaika, tulia ofisini kwako pale, fanya biashara bwana. Eh, tena kama hivi hayupo, pale unapiga hata ganji kubwa bwana. Eh, hapo sasa utanipata buku tukimaliza hapa, sawa?
Ni kweli John ni mzee wa zeshen zeni umalaya. Ila tatizo kile kidemu chake mwanafunzi kinanisumbua sana.
Ama hasa huo ndo msala huo. Ah, we, hiyo ndo mbaya hiyo. We, kaa mbali. Hiyo ndo mbaya hiyo. Hasa kama kile kidemu kinakufatafata wewe kinamuulizia John, huenda kinataka Abdalla kichwa wazi kile. Eh, Abdalla kichwa wazi wa John si hayupo. Hasa we mpe Abdalla kichwa wazi huyo. Yule ndo mambo yake yule, hakai yule dakika mbili tatu bila kutaka Abdalla kichwa wazi.
Ah, Mpemba. Hivyo sio vitu vyangu. Sikiliza nikwambie. Yule binti yule mara ya mwisho aliniambia kwamba amefumaniwa yeye pamoja na John na kakake. Baada ya hapo alikimbia akamwacha John kule. Sasa sijui kinachoendelea ni nini.
Ah, we hiyo zahma. Sasa wewe cha kufanya, lakini pia nikushauri bwana. Ah, singa kutia kwenye zahma bwana. Wewe bwana kijana mstaarabu bwana, wewe mpole mpole bwana. Lakini angekuwa mwingine ningemuingiza mimi mkenge, ningemwambia wewe kampe Abdalla kichwa wazi. Unampa Abdalla kichwa wazi mwana mwenzio ndio kavimba. Ah, we kesi hiyo. Sasa nikwambie hata hivi tunavyoongea ongea habari za yule mwanafunzi, hata kumtaja yule bwana, hiyo ni kesi. Sasa cha kufanya ili serikali isije kaanza kudauti na wewe bwana, ikaanza kuwa na wasiwasi. Cha kufanya wewe kaa naye mbali yule mtoto. Eh, ah, shabash, mapema. Hakija wewe mkatae. Kila akija wewe mkatae. Mizimu yako inamkataa. Majini yako yanamkataa. Familia yako inamkataa. Wewe mwenyewe unamkataa. Yaani nyinyi wote jumla mnamkataa. Umeshaelewa? Inakuwa kataa kataa kataa. Ah, cha kufanya cha msingi zaidi. Wewe akikufuata tena, si anakuja kumuuliza John? Basi akikufuata wewe mwambie neno moja. Bwana John yupo salama salimini. Eh, yupo nyumbani ametulia. Hana shida yoyote. Atapunguza zile safari zile. Maana zile safari kuja pale na yule mwanafunzi watu wakikuona mtaani hiyo kesi bwana. Acha hivyo vitu bwana, sawa? Eh, kaa naye mbali. Sasa wewe ukiona amekufuata sasa hivi, mwambie bwana John yuko salama salimini, hana shida. Sawa? Eh, kwa sababu unasema mara alifumaniwa na kaka yake, mara yeye kakimbia, huenda kuna tatizo lipo hapo kati bwana. Mimi hakuna ninachokifahamu bwana. Ah, mimi sijui kitu. Tena huko mnitue kabisa wala sitaki. Sitaki zahma mimi. Mtu anarudi Malinda hana mkaanza kusema oh Mpemba kafanya nini? Ah, mimi sipo huko, sawa?
Nakupenda ingawa wewe upendo upo kwa mwingine, na kuona ukitabasamu, lakini si kwa ajili yangu. Kila usiku najiuliza kosa langu ni nini, nikakupenda kupita kiasi, nikabaki majeruhi moyoni. Wewe unampenda yeye, yeye anampenda mwingine, na mimi nipo katikati nikiungua kwa mapenzi. Oh, haya ni mapenzi ya kiza Pendwa, moyo wangu ni jeraha tupu, kiza